Injili haya, maana ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Mungu wetu asifiwe. Tunapozungumza mwenye dhambi, sio yule unayemvuta kutoka Assemblies, sio yule unamshauri kwamba tena kasali kanisani kwetu, umemtoa Moravian, umemtoa Anglikana, umemtoa kanisa fulani. No, yule mwenye dhambi ambaye yuko kilabuni, yuko kwenye pombe, yuko kwa waganga wa kienyeji, hana mpango kabisa na Mungu. Ukimshuhudia huyo, ukamsababisha huyo aache dhambi zake, amgeukie Kristo, aje kwa Mungu, na kuhakikishia kule mbinguni wanaahirisha shughuli zao zote kwa ajili ya mtu huyo mmoja ambaye anaugeukia ufalme wa Mungu. Ni mtu wa muhimu kuliko unavyofikiri kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anamheshimu kuliko maelezo. Hebu angalia kitabu cha Luka. Luka sura 15. Luka sura ile ya 15 mstari wa 7. Ule mstari wa 7 anasema hivi: nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 au 99 ya kutubu. Luka. Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Kwa kule mbinguni, kumbuka kule mbinguni yuko Mungu Baba mbinguni, wako malaika, wako wazee 24, wako maserafi, wako makerubi, viko vile viumbe hai vinne vyenye macho mbele na nyuma, na watakatifu waliotangulia mbele za Baba. Kwa mtu mmoja anapookoka, mtu mmoja anapoondoka gizani kuja nuruni, mtu mmoja anapokuwa anaacha dhambi, anaacha kumwamini shetani, anamgeukia Mungu, kule mbinguni shughuli zote zinaahirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huku Tanzania kuna siku anasema Nyerere Day. Si unaona watu hawaendi makazini? Ni nini? Kwa sababu ya Nyerere Day, si ndio? Sasa kule mbinguni mtu mmoja akiokoka, kule mbinguni ni mapumziko, ni furaha, ni kicheko, ni amani. Kwa hiyo kwa sababu kuna mateka mmoja ametoka kwenye mamlaka ya giza, amehamishwa na kuja kwenye mamlaka ya Kristo, kwenye mamlaka ya nuru. Mbinguni wafurahi mno. Ukimsababisha huyo mtu mmoja kuokoka, unasababisha moyo wa Mungu kukunjuka kwenye maisha yako. Akumwambie Mungu, nime kwako, nina haki ya kupokea. Mungu atakupa. Asifiwe. Anasema zaeni matunda na yale matunda mnaozaa yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba awapeni kwa jina lake. Ukimzalia Mungu mtunda, ukimzalia tunda, ukamsababisha mtu mmoja kumgeukia Mungu, mbinguni wanakuwa na furaha kwenye maisha yao, wakikufurahia wewe duniani. Unaweza ukawa mwimbaji mzuri, unaweza ukawa unatenda matendo mema, ni vyema, lakini kumleta mtu mmoja kwa Kristo ni jambo la msingi kuliko unavyofikiri. Wito mkuu au kusudi la wewe kuwepo duniani, na hili ndio kusudi lako la kuwepo duniani. Anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Kwa huo ndio wito mkuu, hilo ndio kusudi kuu la kuumbwa kwako.
Kusudi la kuumbwa kwako ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuwafanya wenye dhambi waache dhambi wamgeukie Kristo, kumsababisha kahaba mmoja aache ukahaba amgeukie Kristo, kumsababisha jambazi mmoja sugu aache ujambazi wake amgeukie Kristo. Siionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu kuleta wokovu. Usionee haya Injili, usimwonee haya mtu yeyote chini ya jua, kwa sababu unamponya na jehanamu. Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Ukipita huku mtaani, kuna wenye majumba mazuri yamejifungia, nenda kagonge hodi, gonga hodi. Una jambo moja tu, usio na maneno mengi, mwambie nimeleta habari njema za Yesu Kristo, kwamba Yesu anaponya na kuokoa. Je, uko tayari kumpokea Yesu wangu? Hayo maneno anapozungumza, sio unayezungumza, anazungumza Kristo ndani yako, kwa sababu lile neno linajitosheleza. Lile neno linalosema mgeukie Yesu Kristo, maana Biblia inasema hivi, Injili ni uwezo wa Mungu. Kwa unapopeleka habari njema, maanake unaupeleka uwezo wa Mungu kwa mtu ambaye hamjui Mungu. Sio jukumu lako kuwa na maelezo mengi. Tamka maneno mawili matatu kwa uchache, huyo aliyemwambia aamue, na Mungu anaingilia kati kupitia maneno yako. Mungu hapuuzi, hampuuzi yeyote anayepeleka habari njema. Anayepeleka habari njema ni mtu wa thamani kuliko unavyofikiri kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amina.
Tangu Januari mpaka Disemba umesababisha wangapi kumgeukia Kristo? Na hata kama hawajamgeukia Kristo, umekwenda kupeleka habari njema kwa watu wangapi? Sio jukumu lako kuokoa, ni jukumu la Mungu kuokoa, ila ni jukumu lako kupeleka habari njema.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ile Mathayo ule ni sura ngapi wasomaji wa Biblia? Wengine hawajui. Huwezi ukaenda kushuhudia, unaenda kushuhudia hujui chochote. Yaani unaenda kushuhudia wewe huna neno lolote uliyoshikilia. Fungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kushuhudia uwe na mahali uliposhikilia hili neno kwamba Mungu amelituma kwako. Haujalituma wewe. 28:19 anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niwaamuruyo ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi. Mungu anakuwa pamoja na mtu yule ambaye anapeleka habari njema. Unapopeleka habari njema, maana dhamira moyoni mwako kwamba Mungu nakwenda kushuhudia habari zako njema, basi Yesu unaenda pamoja naye. Ukienda pamoja naye, wewe usiogope chochote. Ukimkuta kilema, ukimkuta kipofu, ukamkuta mwenye ukimwi, bandika mkono wako kwamba uko tayari kuombe, ndio weka mkono wako. Bwana Yesu, kwa jina lako natamka huyu awe mzima kwa jina la Yesu. Amen. Usiwe na maneno mengi, usiwe na mashaka, usiwe na mashaka. Kinachosababisha Mungu asifanye maajabu yake kupitia kwako ni mashaka ulionayo juu ya neno aliyoituma kwenye maisha yako. Ni jukumu lako kuweka mkono juu ya mgonjwa. Sio kazi yako kuponya, ni kazi yake kuponya. Ni kazi yako kuweka mkono kwa jina Yesu uwe mzima, umemaliza kazi yako. Ni kazi yake kushughulikia uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mashaka ni adui wa imani yako. Hofu ni adui wa imani yako. Uoga ni adui wa imani yako. Usiwe na mashaka unapoomba chochote. Ukitamka chochote usiwe na mashaka. Mungu wetu asifiwe. Kuna binti yangu mmoja niwahi kufundisha hapa kwamba ukipita njia panda ukakuta umevunja nazi na ni nzima, chukua kaunge mboga. Wangapi wanakumbuka hizo? Binti yangu mmoja akanipiga, baba, nimepita mahali nimekuta nazi, nimechukua nimeenda kuunga mboga. Akasema sawa. Sasa mwingine anaweza kuwa na mashaka, sijui sikiliza, kanyaga kwa mamlaka, tamka neno unalotaka litokee. Nazi ni nazi, ni nzuri kama nzuri, yaani nzuri kama ilivyokuwa. Kinachosababisha nazi ifanye uharibifu ni yale maneno ambayo umetamkia kupitia hiyo nazi. Sasa geuza, tamka neno la kwako wewe. Neno lako lina nguvu kuliko unavyofikiri. Yesu asifiwe. Yaani neno nalotamka mimi au neno nalotamka katika jina la Yesu Kristo lina nguvu kuliko bomu la nuclear. Simeona ile vita, wale ambao mna simu hizi kubwa. Si unaona kule Irani na Israeli wanapigana vita. Si unaona yale makombora wanayoyatuma kwenda kulipua vifaa nani meli zao si ndege zao. Si unaona yale makombora? Sasa yale makombora ni cha mtoto. Yaani ni cha mtoto kuliko neno lako unalotamka. Mungu wetu asifiwe. Neno lako lina nguvu, lina sijui nilinganishe na nini, lakini neno lako lina nguvu kuliko unavyofikiri. Neno lako lina mamlaka, lina uweza wa kusababisha mambo yatokee. Kwa ukimsababisha mtu mmoja kumgeukia Kristo, mbinguni, ufalme wa mbinguni unakuja kwenye maisha yako ili.